Harmonize amemjibu tena Diamond Platnumz kwa kile ambacho siku ya jana amekizungumza wakati wa uzinduzi wa studio zake ambazo zilikuwa na marekebisho. Sasa hivi Wasafi imerudi tena hewani na ni kitu ambacho pia watu wengi walikuwa nakisubiria kwa hamu kubwa zaidi. Pia Harmonize amemsifu sana Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameifikia kwenye uwekezaji ambao ameufanya kwenye studio zake. Diamond Platnumz alizungumza kwamba serikali huwa inafanya vitu vingi sana kwenye mpira, lakini kwa upande wa arena imeshindwa kabisa kufanya jambo hilo. Sasa hiko ndo kitu ambacho Harmonize amemjibu Diamond Platnumz na kusema kwamba ni kweli kwamba wasanii wanahitaji arena, lakini kuna vitu vingi sana vya muhimu ambavyo vinahitajika tofauti na hiyo arena. Bwana, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani na stori kali ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana bwana, tumeshuhudia mengi ambayo yamefanyika kwenye studio za Wasafi. Diamond Platnumz alifanya kitu kikubwa sana ambacho pia watu wengi walikuwa hawajakitegemea. Amezindua tena ofisi zake upya kabisa, anasema alikuwa na maboresho ya kipindi cha miezi 6. Sasa hivi amerudi tena, na alivyorudi alifanyiwa mahojiano, alizungumza vitu vingi sana tumeshuhudia. Lakini katika mahojiano yake alisema kwamba serikali haijafanya kitu kuhusiana na arena ambayo ingewasaidia wasanii kufanya show zao, na hata kukiwa na matamasha mbalimbali ya mataifa mengine wakija Tanzania wanapata sehemu ya kufanyia matamasha na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Harmonize amemjibu Diamond Platnumz na kusema kitu ambacho serikali inakifanya huwa inakifanya kwa ajili ya Watanzania wote, lakini pia kuna vitu vya muhimu zaidi kushinda hata hiyo arena, akisema kwamba ni kweli kwamba arena inahitajika sana kwa wasanii, lakini kwa sasa kuna vitu vingi vya muhimu sana. Harmonize aliweza kuposti kwenye Insta story yake akizungumza vitu kama hivyo, na nitakuwekea kidogo hapo kitu ambacho Harmonize amekizungumza.
Matter of fact, serikali inajipanga kujenga arena and I'm real sure, kwa sababu watu wengi kwenye industry wanajua. I'm real sure my brother, you know that. So yes, my brother knows that.
Baada ya Harmonize kuzungumza hivyo pia mwishoni aliweza kuandika ujumbe akisema miezi 6 haijaisha, ulikuwa unawaambia Watanzania wote wafanye kazi, acheni kulalamika, muda wako wa kufanya kazi umefika, unalalamika. Arena, arena, arena. Watanzania wanataka elimu, afya, barabara, miradi ya maendeleo zaidi, tuwe na ndege zaidi, hospitali kila sehemu, mbolea kwa wakulima. Ni vitu ambavyo Harmonize ameviandika akisema, kaka yangu, studio ni nzuri sana, lakini arena itaanza kujengwa mwezi wa 7 kwa tetesi nilizo nazo kwa sasa hivi, mimi na wewe. So hizi ni siasa unazofanya kwetu ili uonekane wewe ndo ambao umelalamika kuhusiana na arena na vitu kama hizo. Harmonize anamaanisha kwamba Diamond Platnumz anafahamu kwamba arena itajengwa hivi karibuni, lakini ambacho anajaribu kukifanya ni kama kutafuta attention hivi, ile inapojengwa arena watu waseme kwamba Diamond Platnumz alisema, lakini Harmonize anamaanisha kwamba Diamond Platnumz anafahamu kwamba arena inajengwa hivi karibuni, na hizo ni tetesi ambazo kwa upande wake anasema kwamba anazifahamu. Bwana, ni story ambayo kila mmoja amekuja kutoa maoni yake, hasa mashabiki wakisema kwamba Diamond Platnumz kipindi cha nyuma miezi 6 iliyopita alizungumza na kuwataka Watanzania wafanye kazi wasilalamike. Hivyo hata Harmonize amemwambia hivi afanye kazi. Mwisho wa siku vitu kama arena ni vitu ambavyo vitakuja, lakini kwa sasa Watanzania wanahitaji elimu, afya, barabara, miradi ya maendeleo, lakini pia wanahitaji ndege zaidi, hospitali na kila sehemu kuwe na maendeleo kwa wakulima na watu wa aina zote. Hicho ni kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Sasa bila shaka, mpenzi mtazamaji, una maoni yako katika hilo. Hebu dondosha maoni yako uniambie kile ambacho Harmonize amekizungumza na kile ambacho Diamond Platnumz siku ya jana alikizungumza. Unahisi kwamba Diamond Platnumz ni kweli anafahamu kuhusiana na arena inajengwa? Ni kwamba hajui kweli kwamba inajengwa au inakuwaje? Je, kile ambacho Harmonize amekizungumza yupo sahihi kwamba Diamond Platnumz anatafuta attention kuzungumziwa na ile hata arena ikijengwa watu waseme kwamba ni yeye aliyesababisha kwa kulalamika kwake na vitu kama hizo.